Wewe maneno mengi. We maneno mengi. Tulia hapa. Tulia. Zaka Zakazi. Zaka Zakazi. Kwanza jambo la kwanza. Nikikuwa na wewe mimi siachi kukulaumu. Bana, niko na msemaji hapa, semaji la mpira OG. Nilikwambia Chamazi kila kitu ni original. Kuanzia kila kitu, uwekezaji. Ndo timu pekee nafikiri ina academy ambayo wanahudumiwa vizuri. Yaani huku kila kitu ni original, huku hamna kitu fake hata siku moja. Mpaka mazungumzo yao ni original. Lakini cha ajabu huyu bwana mimi kaninyima jezi. Na nimeenda kule nikanambia, oh, siku ile Zaka nishampa maelekezo, mimi jezi mpaka nipewe maelekezo.
Umependeza kwanza, red juu na chini.
Na kunichokonoa. Na mimi mwenyewe najua sikuwezi.
Umependeza.
Bana, subiri kwanza, acha hayo mambo. Mimi najua sikuwezi. Zaka, saizi ni mapema sana. Lakini tayari uko nje nilipopita ni nyomi la kufa mtu. Mimi mwenyewe binafsi niko surprised na nilichokiona. Sikutegemea. Sababu mechi siko usiku. Lakini saizi kushachafuka huko nje.
Mechi ni
Na nafikiri nisha rekodi, nafikiri watu wataona wao wenyewe. Unalizungumzaje hili swala watu kuitikia wito mapema namna hii?
ya ni siku ya kitaifa ya uazamishaji. Unajua leo ni siku ya uazamishaji, siku ya kuazamka. Unajua watu wameazamka. Si unaelewa nikisema kuazamka?
Naelewa.
Yaani ukisema elimu, kuelimika. Si unajua mtu aliyepata elimu anakuwa ameelimika. Sasa mtu aliyepata Azam anakuwa ameazamka. Sasa watu wote wameazamka. Ni siku ya kitaifa. Ni siku ambayo timu ambayo CAF wamesema itaanzia raundi ya kwanza ina shughuli yake. Sio zile raundi za uchochoroni, zile raundi za chekechea zile. Hii, yani hii ni sawa kusema kwamba Dodi, wewe mwanafunzi utaenda, sikiliza, utaenda shuleni shule ikifunguliwa.
Kwa nini? Ndio.
Alafu kuna wengine inabidi waanze mapema kabla shule haijafunguliwa. Waanze usafi, wajifunze hata kutamka maneno, orientation course ile inaitwa.
Na
Wanafanya fanya kule. Alafu wewe utaanza shule ikifunguliwa. Ndio tofauti yake. Kwa kuna wengine walidamka na matamasha yao na kila kitu. Lakini leo sasa ndio tamasha lenyewe linafanyika la kuazamka, la daraja la kwanza. Yaani hii ndio raundi ya kwanza inavyokuwa, ile ya CAF. Sio raundi ya kwanza ya nini, ya CAF ndio iko hivi.
pale nilikuwa namwambia mtu kuna picha za wachezaji pale 11. Nikamwambia wachezaji 11 sawa sawa na timu 5 za ligi kuu za Tanzania kama wataamua wenyewe kuongea vitu hadharani. Kwa kuwa wenyewe sio watu wa kuongea vitu hadharani, wanafanya siri, yani wanajiibaiba. Kuna mtu pale akawa ananibishia. Bwana Zaka, vipi kuhusu gharama ya wachezaji wale 11?
Dodi wewe kwanza, wewe mbona unapenda sana? Mbona hata wewe mwenyewe mbona umefanya siri sana? Tano. Ligi nzima ile bana. Ile ligi nzima ile.
Wale 11.
Ligi ile.
Maana kumtoa mtu Ufaransa ambaye anacheza kwenye ligi.
Vitu viwili. Kuna kumtoa mtu Ufaransa na kuna kumzuia mtu kwenda Ufaransa. Vimefanyika.
Yuko mtu kazuiliwa kwenda Ufaransa.
Tape Edinho brother. Tape Edinho alikuwa anakwenda Ufaransa. Kazuiliwa, ana mkataba.
Watu wamevunja.
Watu wamechukua mkataba, wameonyesha huu. Hebu angalia na huu kwanza. Yaani usinao kwako. Wakwambia saa huo mzuri sana. Hebu angalia na huu.
Watu wa Kadabo.
Chamazi. Chamazi mwenye kasa mimi huku.
Yaani kaacha Ulaya.
Mimi huku. Tafadhali bwana. Kwa kuna vitu kusema vile sio nani, lakini kimsingi ni kwamba lengo ni kuazamka. Na wameazamshwa watu kutoka Ufaransa wamekuja, wamezuiliwa watu kwenda Ufaransa wamekuja, na wengine wanaendelea kuazamka hapa hapa. Tunatoa burudani. Unajua kwa nini watu wengi wana mwitikio sana hawa? Kwa sababu nguvu ni ya kwao. Tumesema wao ndio waje kwenye hili tukio. Unajua kuna matukio mengi huwa yanafanyika, halafu watu wanakwenda kuwa watazamaji kuona mambo yakifanyika pale ndani. Hili tukio watu wanakuja kufanya wao, sio kuja kuwa watazamaji, wao wenyewe kuja kufanya.
Wao.
Ndio maana ya kuazamka. Kwa hiyo wamekuja kuwa Azam, wao wenyewe ndio wawe Azam.